Mchezo umetamatika, Young Africans dakika za jioni, Stephane Aziz Ki man of the match kwenye Toyota Cup anawapa matokeo bao 2-1. Tia neno kidogo kwenye performance yake, imekuwa mwendelezo wa kufunga.
Kwanza nimshukuru Mungu, mimi nimeona, mimi ni naitwa Elias, ni mshabiki wa kutupa wa Simba kindakindaki. Na bahati nzuri jana tulikuwa tunacheza sisi wazee wa ubaya ubwela. Leo tumekuja kuona wapinzani wetu ambao watani wa jadi ambao tutacheza nao tarehe 8 kwenye mechi ya Ngai sana. Mechi yao nimeiona. Kipindi cha kwanza wamecheza, japokuwa combination ilikuwa muunganiko sio mzuri, wakabadilika kipindi cha pili, kipindi wametangulizwa goli la kwanza. Kipindi cha pili wakacheza vizuri, wakaequalize, wakachomoa lile goli. Lakini kwenye goli la pili wa kuongeza ile tu ni makosa ya refa. Unajua refa ni mwanadamu. Amekosea kwa sababu ile ilikuwa sio penalty. Lakini yote ya yote wamepata matokeo ili kufurahisha umati wao, wamefurahi safi. Lakini tukirudi kwenye mfumo wa mpira, mimi kama Yanga naifahamu, Yanga na kikosi kizuri. Kwa sababu Yanga wao kwa sasa hivi mpaka sasa hivi wao wanataka concentrate, yani kuendeleza mpira wao jinsi walivyo. Na mimi ukija kwa upande wa Simba, mimi najivunia na vijana wadogo ambao tayari yale matured ambao wanaweza kupambana. Kwa hiyo kwenye mechi ya tarehe 8 mimi lolote linaweza katokea, kwa sababu unapoongea kimpira, unavyotabiri kuna dakika zingine inabidi unaziachia. Kwa hiyo mimi natabiri kwa matokeo kwa timu yangu ile, kwa na uwezo nikapata matokeo kwa Yanga. Ijapokuwa Yanga ndio ana kikosi kizuri, lakini napokutana Simba na Yanga kwenye dabi kuna chochote kinaweza katokea. Unakuta Yanga iko vile vile kwenye ubora wake, na mimi ambaye naweza kujitafuta na natafuta kikosi nikakuta nikamweka. Sababu kujisababisha kumweka kwa na wachezaji ambao wanaweza kufanya maamuzi kwa muda wote. Mfano pale kuna Debo Fernandez Mavumbo, muda wote anaweza kubadilisha matokeo. Alafu kuna pale kuna Augustine Okejepha, huyu Mnigeria. Ukienda pale mbele kuna dogo mmoja anaitwa Jean Charles Ahoua, hao ambao wachezaji ambao wazuri sana, muda wote wanaweza kukupa matokeo mazuri. Lakini yote ya yote mpira tunasubiria dakika 90. Japokuwa natamani kuwa na napenda kwa timu yangu ipate matokeo siku ya tarehe 8.
Leo Baya Ubwela umekuja uwanjani, mchezaji gani ambao uko unatamani sana kumuona leo ambao uko unamsikia kwenye magazeti?
Wa Yanga au wa Yanga?
Leo si umekuja uwanjani?
Yanga kwa jumla wachezaji wao wote tunafahamika, wakina Aziz Ki wazuri, wakina Pacome. Kimfano kama mimi kanifurahisha sana Pacome kwa sababu Pacome uwezo wake unajulikana. Amefanya vizuri Pacome. Amefanya vizuri zaidi. Tofauti na kina Chama. Kwa sababu sisi Chama ndio maana sababu sio kumwacha Chama, tunajua Chama tayari ameshachoka.
Kwa hiyo Chama hana.
Chama hana maajabu. Hana maajabu Chama. Hamna kitu. Ndio maana kuta alikuwa anajigonga gonga akashindwa hata kutoa pasi yoyote. Lakini Pacome baada ya kukosa kule shambuliaji, kwa Pacome alikuwa anatoa assist nzuri. Washambuliaji walikuwa wamejikata kule butu wakashindwa kupata matokeo. Lakini kipindi cha pili walipofanya mabadiliko ndio wakapata kwa equalize lile goli. Kwa hiyo mimi nampenda kwa jumla uwezo wa Pacome na ufahamu, uwezo wa Aziz Ki na ufahamu, ila Chama hamna kitu. Yote ya yote tusubirie tarehe 8 siku ya Alhamisi.
Kwa hichi kikosi ambacho umekiona hata Young Africans tarehe 8 umepunguza idadi ya magoli mangapi kwenye 5G?
Siwezi kutabiri magoli, ila na hakika naweza nikashinda. Siwezi kutabiri magoli kwa sababu unapozungumzia dabi, yani dabi, unapozungumzia dabi, timu hata iwe mbovu, unaweza kukuta timu ambayo ile mbovu au wachezaji wa kawaida wakapata matokeo. Timu ambayo kuna wachezaji wa juu zaidi ukuta matokeo wakapoteza. Unapozungumzia dabi sehemu yoyote. Kwa hiyo mimi sitatabiri kwa atashinda goli ngapi, lakini na asilimia kubwa kwa ya kushinda. Na asilimia kubwa ya kushinda.
Duke Abuya fundi akuogopeshi?
Duke mimi aniogopesha kwa sababu kipindi alikuwa anacheza Singida nilikuwa namuona. Uwezo wake kawaida kabisa Duke. Uwezo wake kawaida kabisa. Nakwambia kabisa.
Abuya.
Abuya uwezo wake kawaida. Kwa sababu yule Abuya uwezo wake ambao pale yani wachezaji ambao Yanga ambao kusema hawa tishio. Kuna Pacome, Aziz Ki na wao ndio muimara mkubwa kabisa. Ila mimi ninao wengi vijana. Ni kama nilivyokuelekeza. Kuna Debo. Yani
Kwa hiyo hapo hapo kana kwamba Abuya hawezi kupata namba kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa hivi.
kwa sasa hivi hawezi kupata namba.
Abuya.
Hawezi kupata namba Abuya.
Wewe.
Hawezi. Sasa kama nimemtoa Chama. Nimemtoa Chama kwenye kikosi changu, mimi nimemtoa Chama, ndampaje Abuya? Hivyo ukimlinganisha kwa mfano Chama na Abuya, kama unataka mtangazaji unaona uipi? Kwa mtu ambaye akiona jicho la kawaida lazima atamchukua Chama, lakini Chama kwangu naona ameshapotea. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo yote na yote tumshukuru Mungu, tusubirie hiyo tarehe 8.
Msimu unaoanza 2024 2025 mnaona mnaenda kutetea taji lenu ambao mmelikosa kwa misimu minne mfululizo kwa kikosi hichi cha Young Africans.
Ndugu mtangazaji, kwenye kutetea ubingwa siwezi kulizungumzia sana kwa sababu kumbuka awali nilisema kwa kikosi changu mimi ndo naanza kujitafuta. Nimesajili wachezaji wapya, nimepoteza wachezaji kikosi namba 1 8. Kwa hiyo nimesajili wachezaji wapya karibuni 15. Kwa hiyo lazima nipate muunganiko combination. Kwa hiyo naamini kutokana na kocha wangu kijana na wale vijana, kama mambo yataenda safi, naamini nitafanya vizuri zaidi. Lakini kwa mashabiki wa Simba, wapenzi na wanachama, ni waombe Wawe na moyo kuvumilia kile kikosi. Kikosi ni kizuri sana. Kama mfano mwaka huu tukateleza hii 24 25.
Mbona mapema?
Tutateleza natoa tulai kama tutateleza, tuwavumilie vijana kwa sababu sisi tuna jicho la kuliangalia miaka 20 ijayo. Wale vijana tuna miaka nayo 20 ijayo.
Nyie kama hapo tuweze kuweka kama Arsenal ambao wana matarajio.
Wana matarajio kama Arsenal, sio Arsenal walivyo, wana matarajio, wamevumilia. Na hata sisi kutokana na wale vijana tuna miaka 18. Unasikiza wakina Valentine Mashaka, nadhani unafahamu. Wa miaka 10, wakina Omari unafahamu. Ukija wakina Chasambi, ukija Edweni Barua, ni vijana ambao wadogo. Kwa hiyo wale tunahitaji kuona kama muunganiko utakuwa vizuri. Baba, Simba ile ubaya ubwela.
Hapo hapo mtumalize na hili. Naona Aishi Salum Manula kama nyama ya jioni hivi.
Aishi Manula na taarifa yake. Aishi Manula ni mchezaji kweli wa halali wa Simba, ana mkataba mwaka mmoja na Simba. Kwa hiyo ana changamoto zake ambazo ziko ndani ya uongozi na naye itatatulika, litaisha. Aishi Manula ni bado mchezaji halali wa Simba na ni golikipa halali wa Simba, na hata alitangazwa, anaweza kaulisikia.
Ila jioni.
Jioni tulimtangaza, ila kuna mambo fulani nadhani akikaa sawa kwenye uongozi atakuwepo, lakini ni mchezaji halali wa Simba na mkataba mwaka mmoja.
Okay, shukrani.
Amina sana, shukuru sana.